Kutofaulu kwako.
Not hiding your failures.
Haleluya! Na Mungu wetu anasikia maombi.
Hallelujah. And our God hears prayers.
Tumemulilia Alhamisi ya juzi na ya jana, jua limeanza kuwaka, mashamba yameanza, vilio vimeanza kutokezea, mahindi mahindi.
We cried to him the other Thursday. Now it's sunny. You know, it was sunny and people are crying all over.
Nami nikasikia huzuni jamani, Mungu wa mwanzilishi,
But I felt the sorrow in me and said, God,
watu watakula nini jamani?
what will people eat here?
Hali ya maisha imekuwa ngumu
How life is very costly right now in the whole world.
duniani hii, tena nao wakose chakula jamani.
Again, your people miss food.
Mimi niliomba na huzuni nyingi sana.
I really prayed with a lot of God of the founder, you forgive us.
Tusemee Mungu wa mwanzilishi, chini ya jua tu wenye dhambi, damu za mwagika zisizo na hatia duniani humu.
Under the sun we are sinners. Very innocent blood is shed right here on earth.
Wakuu wanapigana wao wako salama,
Leaders are fighting, they are safe.
huko nje watu wanapigana wao wako mahali wako salama, raia ndio wanaumia nakufa, miji yao ikibomolewa, mauaji yamezidi duniani, damu zinamwagika zisizo na hatia.
Out there, people are fighting. They are very safe and guarded. But the citizens are suffering, demolished their homes. You know, there's a lot of rebellion in earth. Very innocent blood is shed.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Mungu anasema kwa sababu ya uovu mvua itakuwa vumbi.
And God says, because of evil, rain will be dust.
Mungu tusamehe, utuokoe.
God forgive us and save us.
Mimi niliomba kwa huzuni kubwa sana.
I really prayed with a lot of intense.
Tunashukuru Mungu wetu anasikia maombi.
We thank our God. He has heard the prayers.
Leo mvua imerudi ya chakula.
Today the rain has come again.
Asante sana. Haleluya!
Hallelujah.
Imerudi inanyesha huko kila mahali leo.
The rain has come. It's raining right now.
Amen.
Amen.
Basi mimi napata moyo sana.
So I really get the encouragement.
Niombalo na hakika Bwana alisema mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya.
What I pray, I'm certain the Lord said,
Baba Mungu atukuzwe ndani ya mwanawe Yesu.
whatever you pray in my name, the Lord
Sirimba atukuzwe, Mungu atukuzwe katika mwanawe Bwana Yesu.
will do it. God to be glorified, not Rimba.
Anatukuzwa leo Mungu wa mwanzilishi.
Today, God of the founder is glorified.
Mama mmoja usiku akapiga simu.
One mother called me at night.
Sijui ilikuwa saa ngapi usiku.
What time it was, I don't know.
Mtu wa Mungu, ehe, hata wewe nawe ni wa Mungu.
Man of God, what is it? You are also of God, Mama.
Sote ni watu wa Mungu, ehe.
We are all of God, okay?
Haya, mtu wa Mungu mwenzangu wasemaje?
Now, my fellow man of God,
Anasema niko hapa nimepata mtoto, niko kwa wakunga hapa,
Jesus, I'm here with a child. I'm with the midwives here.
lakini mwana usiku ni kilio, hana amani
But again, the child is crying at night. No peace.
kwa sababu anapata haja kubwa, lakini ndogo tangu azaliwe hana haja, mawiki anaisha.
Because the child is relieving himself. But no short call for some weeks right now.
Uniombee.
Pray for me.
Nikamwambia haya, funga macho.
I told her, Mama, you close your eyes.
Umetimiza Biblia wewe.
That is the Bible coming to pass.
Mtu wa kwetu ameokoa hawezi, aombe dua.
If one of us not able, let him pray.
Anasema nataka kuambia wataalamu, maana
She says, I don't want to tell the experts because
nataka nimeona nikupigie simu kwanza.
I feel like calling you.
Wanapita pita kweli hapa, lakini nikaona sijui wanaweza kudhuru mwanangu kwa njia gani.
They are passing by around me here, but
Si kudhuru, wanamtibu.
I felt they can harm my child maybe.
Wengine watamdunga sindano mwana huyu mdogo huyu hivi.
Even if they inject such an infant like this one here.
Hao watampa opere, watampatisua.
Or maybe they'll operate the child.
Sasa mimi nimeona nikujulishe.
I felt like informing you.
Nawaambia hiyo nao ni bidii yao ili mtu apone.
I told her, Mama, that is their work for them.
Lengo lao nao ni mtu awe mzima.
They're also aiming for you to be okay.
Mimi nimeona sana nikwambie kwanza.
No, I felt like telling you first.
Oh. Nikajua huyu atapona.
Then I knew she'll be healed.
Mtu ametanguliza Mungu huyu.
One who comes for God first.
Haya, funga macho mama.
Now close your eyes, Mama.
Kaita yeye Mungu wa baba missionary, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo,
I call God of our founder, Father Missionary, God of Abraham, Isaac, and Jacob,
uliyetungisha mimba na ukazalisha kwa amani,
who brought the pregnancy,
na wewe kazi yako haina upungufu.
and your work is never limited without error.
Ulisema tazama neno lako na kulitimiza.
You said you'll behold your world and fulfill it.
Mama yule amekutazama wewe, amekukimbilia wewe kwa ajili ya mwanawe.
That mother is beholding at you. She's coming to you because of her son.
Tunashukuru umempa choo kubwa, na wewe hufanyi kazi nusu nusu.
We are grateful for the long call, and you don't work halfway.
Kamtimizie mwana huyo haja ndogo, unampa kunyonya,
Fulfill the short call to that child and give the child to suckle.
ndio zinamfanya aliye, maana hazitoki hata.
And that's why the child is crying, because no milk.
Unasikia kuwashwa.
Feeling like irritation.
Rehema zako zikashuke Mungu wetu, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Your mercies to descend, our God. It is in the name of Jesus, our Savior.
Naambia mama amini.
I told Mama, you believe.
Sijui ilikuwa ni saa ngapi na dakika 48.
What time it was, I don't remember clearly.
Kufika saa hiyo na dakika 40 na 56 ambayo ni dakika 8.
That is 8 minutes after.
Ilikuwa ni saa fulani na dakika 48 wakati anapiga simu.
It was a certain hour with 40 minutes, 48 minutes.
Alafu dakika 55, dakika 8 baadaye
Then in the next few minutes, I had a phone call coming again to me.
nikasikia simu tena yalia. Nikaamuka nikaishika.
Then I got up and received the call.
Kiangalia namba ni haya, ni nini mama?
Looking at the same number. What is it, Mama?
Anacheka, ehe, Mungu ni wa ajabu.
She says, thank you, God is wonderful.
Mungu wa saa hiyo, saa hiyo, saa hiyo. Amepata haja, amepata haja mwanangu.
Instant God. Instant God, my child can relieve himself.
Anasema Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa maajabu.
God of the founder is God of wonders.
Mungu wa saa hiyo na saa hiyo na saa hiyo. Hey, hey, hey. Anacheka, Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa maajabu jamani.
Immediate God. She was laughing. God of the founder is a wonder.
Mungu asiyechelewa saa hiyo na saa hiyo tayari.
God who never delays, instantly.
Nashukuru ameenda. Haja ndogo ndio hiyo imeenda.
I'm grateful the short call is here.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi Mungu wetu anasikia Mungu.
So our God hears prayers.
Inategemea imani yako.
It depends on your faith.
Anasema mkishaomba aminini mumepata, navyo vitakuwa vyenu, iwe ni jioni, ni kesho, ni kesho kutwa.
He says, after praying, believe you receive, and they shall be yours. Be it in the evening, tomorrow, or day after tomorrow.
Lakini wewe ukishaomba ukifika asubuhi wasema haya, angalia, hata sikulala tena usiku, mbona nimesumbuka hivyo hivyo?
But after prayers in the morning, you say, what is happening? I didn't sleep at night. Why have I suffered the whole night?
Endelea kusema asante Bwana kwa kuponyaji.
Continue saying, thank you, Lord, for the healing.
Naamini ulisikia watu wako walipoomba.
I believe you heard your people in their prayer.
Asante Yesu kuniponya.
Thank you, Jesus, for healing me.
Uchungu uko, wewe unasema asante Bwana Yesu.
Pain is there, but you say, thank you, Lord Jesus.
Utaona kufumba na kufumbua, vuu, nuru imekuja.
You will see within a wink of an eye, that is it, light coming to you.
Maana ishara zinafuatana na wale waaminio.
Because the signs follow those who believe.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
Signs follow those who believe.
Na kuamini ni kuwa na hakika na mambo yako.
And believing is being certain with things not seen.
Mnaamini yako
You believe they're already there.
na nakuwa yako.
Then they'll belong to you.
Mama yule anacheka, jamani, Mungu wa papo kwa hapo.
That mother was laughing and laughing. Instant God.
Mimi nikazima simu nikamwacha akishangaa.
I cut the call, I left her laughing there.